News.
Na viongozi tofauti walihudhuria hafla hiyo akiwemo katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini Francis Atwoli, na kusisitiza kuwa wakati wa Raila kuongoza umefika. Gavana wa Kitui Charity Ngilu amesema juhudi za Raila za kupigania ukombozi wa pili zinatakiwa kupongezwa.
Na sisi tunakuunga mkono ama tutakuunga mkono kwa ajili unaunga kazi bora kwa wananchi wa Kenya. We will support you because you support decent jobs.
Asante kiongozi.
Tutakuunga mkono because unataka kuprotect jobs. Tutakuunga mkono kwa ajili unajua hii karne si ya wilibaro. Na nikimalizia, nataka kumalizia nyinyi. Mwaka wa 2014 I was the first person kuambia Wakenya ya kwamba huyu kijana mdogo William Samoei Ruto sio kiongozi anayefaa nyinyi, ni ndugu wetu.
Asante kiongozi.
Nawachia hapo. Nataka kumshukuru my political party leader Gideon Moi kwa kufika hapa na kumjulisha ya kwamba just one minute, nataka kujulisha party leader wangu mzee akiondoka nchi hii alisema tusikuache, na nataka kukuhakikishia hatutakuacha kwa oka.
Asante sana.
Sisi hatutakuacha kwa oka, hatutawacha Gideon Moi kwa oka, hatutawacha wewe kwa oka.
In there, remember, the engineer in you must now re-engineer the economy of this country. You must make sure that we open all the manufacturing units in this country, reopen industrial area. We do not want to see products coming from China. We can make them here in Kenya and send them to China. These young men and women out here will do that for you and build this country.
But many, many people who fight for freedom in their youth tend to become conservative in their old age. Mr. Odinga is different. Mr. Odinga has continued to sharpen his tools to become more progressive. He believes in servant leadership. He listens, he consults, and then he moves forward. The kind of country that he wants to give us is a kind of country where young people will find opportunity to develop their full potential, where women and girls will no longer be subject to violence, where education will be a right for all, not a privilege, where healthcare will be given to all. Mr. Odinga will create in this country what I have called a human rights state, a welfare state.
I also know Raila Amolo Oginga Odinga, the son of Jaramogi Oginga Odinga. Raila has lived a life of selfless struggle for a better Kenya. Raila is a true son of his father. He has always championed greater causes than self. He fought for multipartyism and paid the price by spending 8 years in detention. He came out stronger to fight for more reforms, including a new constitution. And like his father, he also said Tosha in 2002 for the sake of our country.
Mbwembwe na shamra shamra za kila aina zilisheheni.